Mzee wangu, shikamoo.
Nilikuonya. Ukifanya tena ujinga sitakusaidia. Ona sasa nini umefanya hicho?
Mbona sikuelewi mzee wangu, kuna shida gani? Halo? Halo?
Umetimiza sharti moja, BASATA. Na mengine vipi?
Mzee wangu, kuhusu madawa ya kulevya, kwa kweli mimi sifanyi biashara hiyo. Yaani sihusiki hata kidogo kwenye hiyo mzee wangu.
Kama unasema ukweli, iwe hivyo, na nitakuwekea watu wakufuatilie. Hata akikukuta katika mazingira ya kuuza tu, wanavyouza hivyo vitu, ujue ndio utakuwa mwisho wako.
Unatuhumiwa kwa kosa la kuandaa genge la vijana kwa ajili ya kwenda kuwafanyia fujo wasanii wako kwenye show. Sawa sawa.
Mbona sielewi? Michael, unasikia anachosema?
Sinaelewa vipi?
Afande anazungumza nini?
Sina, tuna enjoy hapa.
Afande, mimi nashindwa kuelewa. Anazungumza nini? Afande, mimi sihusiki. Wananisingizia. Hakuna chochote ambacho mimi nimekifanya. Wanisikiliza afande? Hakuna nilichokifanya. Hakuna nilichokifanya. Amini.
Ninachoweza kukuambia ni kwamba vijana wako wote tumeshawakamata mpaka sasa hivi, na aliyebakia pekee ni wewe peke yako, na kuanzia sasa hivi upo chini ya ulinzi.
Hivi Michael, unaelewa anachozungumza?
Leo ni kwani kuna shida gani?
Wewe afande vipi? Ah, wewe, wewe, waje babu.
Unatisha, unabisha.
Wewe, hebu niachie mnanijua vizuri nini? Wewe. Wewe, twende basi. Songa mbele. Wewe unachani basi.